Baadhi ya wakulima na wafanyabiashara wa matunda mkoa wa Njombe wamesema wanalazimika kuyafanya matunda hayo kuwa chakula cha mifugo kutokana na bidhaa hiyo kukosa soko la uhakika. Emmanuel Kalemba anafafanua.
Uwemba ni eneo lililopo katika halmashauri ya mji wa Njombe na ni eneo maarufu katika uzalishaji wa matunda ya aina mbalimbali. Na katika msimu huu wa mavuno, baadhi ya wakulima wanasema hawaoni faida wanayoipata kupitia kilimo hiki. Mzee Wigini Mwanyika ni mmoja kati ya wakulima wa matunda aina ya pears. Anasema matunda mengi lakini hakuna soko la uhakika, na badala yake wanafanya kuwa chakula cha mifugo, kwani hata wafanyabiashara wanaofika kununua shambani hupanga bei wanaoitaka, hali inayowafanya washindwe kuinuka kiuchumi.
Mnunuaji wa matunda anapanga bei yeye mwenyewe. Kwa hiyo mengi yanabaki, tunalishia nguruwe, tunalishia mbuzi, wakati mwingine hata sungura wanakula.
Matunda haya ndio maana naona yamekomaa, hayana utunzaji, kwa sababu mtu anaona anapoteza muda. Huwezi mtu kutunza kitu ambacho hakina maslahi. Kama hivi naona tunalisha nguruwe.
Mtazamaji, sijaishia shambani pekee, lakini pia nimefika kwa wafanyabiashara katika eneo hili na kuzungumza nao kujua namna gani biashara inaendelea.
Mwaka huu kwa kweli si yani haileti hata kusema inaleta maana kusema naweza nikafanya jambo fulani. Kweli ni kero. Matunda yanaoza.
Jana debe la matunda tulinunua shilingi 15,000, mwaka huu debe ni shilingi 8,000. Kwa hiyo matunda hapo bei ya chini sana kwa mwaka 2018.
Matunda yamestawi kwa wingi, ila biashara hakuna, wateja hakuna. Kama hivi tumepanga matunda yananyauka, wateja hamna.
Yapo matunda ya aina mbalimbali yanayozalishwa mkoani hapa kutokana na kuwepo kwa hali ya hewa inayostawisha, yakiwemo haya ya pears, parachichi, tufaa pamoja na mengine mengi. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.